Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji Pascal Gisa, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana katika jimbo la Tanzania Rift Valley Field ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Niko mbele yako kukupatia habari njema ya kwamba idara ya huduma za vijana katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania imeandaa ziara maalum kabisa kwa ajili ya vijana wa Master Guide wote mafunzoni pamoja na waliohitimu SYL, wachungaji na wazee wa kanisa, kutembelea nchi za historia katika Biblia. Maeneo mbalimbali yaliyotajwa katika maandiko matakatifu tutayapitia. Ziara hiyo itakuwa ni katika tarehe 22 hadi tarehe 28 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2023. Ziara hii kiingilio chake ni shilingi dola za Kimarekani 1850, ambayo itakava usafiri wa kutoka Dar es Salaam na kurudi Dar es Salaam, itakava usafiri katika tua yote hiyo, lakini pia malazi na chakula cha asubuhi na jioni, kwa sababu wakati wa mchana tutakuwa katika ziara. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anajinunulia chakula bites na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kupooza njaa. Ziara hii itakuwa ni ziara ya pekee kwa sababu tutapitia maeneo muhimu sana katika historia ya maandiko matakatifu. Tutapitia nchi ya Misri, nchi ya pekee sana katika historia ya Biblia. Tutapitia mto Jordan, tutapitia mahali ambapo Yesu alizaliwa, tutapita katika nchi ya Kanaani, tutapitia katika miji ya Yeriko, tutapitia maeneo ya Mediba, tutapitia katika miji ya wafalme wale wa zamani kabisa wa mataifa, lakini tutapitia miji ya Galilaya, bahari ya Galilaya, bahari ya Tiberia, kile chumba ambacho Yesu alikula chakula chake cha mwisho na wanafunzi wake, kile chumba ambacho wanafunzi wa Yesu walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu ile baada ya siku ya Pentekoste. Tutapitia maeneo kadha wa kadha katika historia yote ya Biblia. Maandalizi ya safari hii yameanza tayari. Kwa hiyo, kwa yoyote mwenye nia na mpango wa kwenda, ninamwomba kwa namna ya pekee sana ahakikishe kwamba anawasiliana na ofisi ya idara ya vijana ili kuleta jina lake, tuanze kutengeneza mambo mbalimbali ikiwepo namna ya kuandaa visa na safari yetu. Ninakutia moyo, karibu sana katika ziara hii ya pekee, na naamini kwamba hautajuta na mtazamo wako kuhusu maandiko matakatifu utabadilika kabisa. Bwana akubariki sana unapojipanga kwa ziara hii makini ya kutembelea katika maeneo mbalimbali ya kihistoria katika Biblia.